Ilikuwa tension kubwa, vurugu, wanarusha makopo, wanashout dakika muda wote wanashout, wanazomea. Kuna watu walikuwa hawahusiki, wanaingia kukaa kule benchi pale, wanaingia pale kwenye michezo kwenye benchi. Maana yake ni kwamba walikuwa kuna kitu wamekizamilia kupata kule kwao ikashindikana, na tukaweza kuenda the situation. Bahati nzuri tukaweza kuondoka bila kufungwa na kuruhusu goli. Maana yake kuna ardhi ya kwetu ambayo hii crowd unaiona hii, maana yake tutafanikiwa kupata matokeo. Unazuri.
Dokta, tumemwona Mabululu, mmoja wa mshambuliaji ambaye alikuwa akiimbwa sana, lakini ameshindwa kufurukuka mbele ya Hamza na Che Malone Fondoh. Unamwambiaje Mabululu ambaye bado watu wanaamini anaweza akafanya vitu vikubwa katika mchezo wenu?
Christopher Mabululu, striker bilioni 4, alizimwa kama taa au kama mshumaa kwenye upepo mkali na bwana mdogo Abdulrazak Hamza. Unaona jinsi ambavyo alikuwa, kuna picha imetrend, anamuuliza maswali Abdulrazak, anamuuliza maswali Mabululu, kampiga kanzu ya goti pa ikaenda karudisha, akamwambia my name is Abdulrazak Hamza, mtoto wa Mama Samia, ndio mimi hapa umeniona na miaka 20 tu. Christopher Mabululu ni mchezaji mzuri, lakini kilichomsaidia Abdulrazak Hamza ni kudefine zile moment zake. Anakimbiaje, anapokeaje mpira, anajiposition vipi, na anakaa kwenye maeneo gani hatari ambayo anaweza akasababisha hatari. Hicho ndicho ambacho alifanikiwa Abdulrazak Hamza kudefine moment. Ndio maana unaona akiinua mguu anaweka mguu, akitaka kupiga anafanya interception au block. Dakika 90 zote kapiga shot on target moja. Wow, what a player! Yaani alibanwa kiasi kwamba alishindwa kucheza mpira ambao yeye ameuzoea, mpira wa kujirelax na mpira wa nafasi. Niseme tu tumpe credit bwana mdogo Abdulrazak Hamza kwa jinsi ambavyo alikuwa bora siku ile na alivyokuwa na umakini wa man to man marking.
Dokta, unaamini mnaenda kukutana na mchezo mgumu zaidi?
Kabisa. Sisi tuna mchezo mgumu sana kwa sababu doa sare 0-0 bado mechi ni 50-50. Wao tukipata sare ya magoli wao wameondoka Benjamin Mkapa, wao wamefuzu. Tukipata sare ya draw tunaenda matuta. Maana yake option yetu sisi hii tushinde tu basi. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao una pressure kwa sababu tumeshakuwa matured, mashindano kama haya tumeshazoea. Nadhani hilo haitotuzuia sisi kuweza kufanikiwa.
Kuna soza ya Elia Mpanzu, umezisikia?
Yes, ni tayari tushamaliza naye miaka miwili. Dirisha dogo anatua ndani ya klabu ya Simba. Tarehe 15 atakuwa ndo mchezaji wa kwanza kusajiliwa, tarehe 15 mwezi wa 12 atakuwa ndo mchezaji wa kwanza kutangazwa ndani ya klabu ya Simba.
Elia Mpanzu
Elie Mpanzu. Yes, kutoka pale Sivita tushamaliza naye.
anachukua nafasi ya nani?
Ya Ayubu Lakred.
Kwani Ayubu hajajazwa bado?
Anaondoka.
Kwani Ayubu yupo Simba?
Yupo Simba. Yupo Simba.
Hebu Dokta, hebu hesabu wachezaji wa kigeni wa Simba.
Nakwambiaje? Ayubu yuko Simba. Kwa anachukua nafasi ya Ayubu Lakred dirisha dogo.
Elia Mpanzu.
Elie Mpanzu tumeshamsainisha tayari. Na dirisha kubwa Faila Sufi Tanzania, Tanzanite Finest tunamalizia usajili wake, basi eneo la kiungo cha juu na kwa tumeshakamilisha.
Faisal huyu ambaye amesema yuko tayari kurudi Yanga.
Hawezi kurudi Yanga, anawatania nyinyi msimloge. Anawabemenda Yanga ili asimloge. Hawezi kurudi Yanga. Akale ugali na sukari. Yanga kuna maisha magumu kaka. Kula ugali na sukari wewe ni kazi, ni leo ngumu, hawezi.
Wanakunywa supu kila siku.
Hizo supu za msaada.
Dokta, Musepe ameulizwa juzi kwenye press conference, amesema alikuwa afahamu kama Simba inacheza. Nyinyi mna huko mnatoa
Sio kweli, sio kweli. Kasikize vizuri afu uje kudefine kwa Kiswahili. Maana kile ni kinga Kiingereza.
Amesema alikuwa fahamu.
Aliulizia Simba ipi ya Tanzania, akamwambia yeye ndio Tanzania. Okay, ndio akaendelea na hali.
Lakini pia alikuwa hajui kama Simba inacheza.
Alikuwa anajua wewe. Wewe rais asijue Simba anacheza. Lakini sisi ni marasiboni wa CAF. Wewe naye anakuambia. Sisi marasiboni wa CAF, naye anakuambia asijuaje? Kati sisi marasiboni wa CAF.
Hajui, kasema bado.
Wewe hajasema hajui Simba amecheza.
Kasemaje?
Alikuwa amesahau ile.